Mungu ni mwema na kila wakati. Waheshimiwa mapadri, masista na viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi sio mgeni, Dominika kadhaa zilizopita nilikuwa hapa pamoja nanyi na tulizungumza kidogo kuhusu masuala ya tegemeza jimbo. Nikajitambulisha jina langu na mahala ninapotokea, lakini kwa sababu wanadamu tumeumbwa na hali ya kusahau, basi nitarudia tena kutaja jina langu na mahala ninapotokea ili angalau wale ambao labda Dominika hiyo kwa bahati mbaya mkusali au vinginevyo, basi tutaweza kufahamu tukafahamiana. Naitwa Eliuta Mange kutoka parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, Bunju. Leo sijaja kwa ajili ya tegemeza jimbo, ila leo nimekuja kwa ajili ya kuzungumza kidogo kuhusu utoaji kwa ujumla, kwa mwaliko ambao nimeupata kutoka kwa baba paroko pamoja na waandamizi wake. Ninaomba tutegeane sikio kidogo ili tushirikishane mawili matatu. Basi ndugu zanguni wapendwa, nianze kwa kusema kwamba nyakati zetu tumekuwa na hali ya kuhamasishana sana kuhusu utoaji ndani ya kanisa na kila mahala. Bahati nzuri mimi nimezunguka maeneo mengi ndani na nje ya Tanzania, na kila mahala unapoenda, pamoja na kufundisha masomo mengine, lakini unaona kuna uhitaji kidogo wa kuzungumza swala la utoaji. Na hii ni kwa sababu ya kukumbushana. Wote mnafahamu ya kwamba kanisa zamani lilikuwa na msaada mkubwa sana kutoka kwa ndugu zetu waliotuletea imani. Na wewe na mimi ni mashahidi hapa, kama tumechangia kwenye hili jengo ni kukarabati, lakini sisi sio tuliojenga hili jengo. Karibia wote tunaosali hapa jengo tumelikuta. Vivyo hivyo hata maeneo mengine, ukiacha yale maeneo ambayo ni mapya ambayo tunajenga. Kama sisi Bunju tunajenga na tuna miaka mingi toka nimeingia pale 2012 mpaka sasa bado tunajenga, hatujamaliza. Ndio kwanza tunaweka minara. Lakini wakati naingia ndio father aliyekuwa paroko wakati huo katoka Roma karudi na michoro. Michoro yetu haikuchorwa hapa, imetoka kule, ina masharti mengi. Tushatumia bilioni 4 na milioni 500 na bado tunaendelea, hatujahitimisha. Kwa hiyo tunajenga kila mahala, tunajenga. Kwa hiyo kanisa kwa ujumla hakuna mahala ambapo utakimbia useme, kwa sababu kuna wengine wanakimbia. Pale Bunju wakati tumeanza kujenga watu wakakimbilia wakawa wanaenda kusali Boko. Sasa Boko nao wanajenga, wanapanua jengo, wamerudi tena Bunju. Sasa si mwishoni watakimbilia wapi? Labda watakimbilia hapa kwa sababu mmemaliza ujenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linatutegemea sisi na sisi tunalitegemea kanisa. Kama ambavyo wewe unategemea kanisa likusaidie uende mbinguni, vivyo hivyo kanisa linakusaidia, linakutegemea wewe uliwezeshe kufanikisha. Ndivyo Mungu alivyoweka toka mwanzo. Ndugu zangu wapenzi, katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1 inatupa hadhi na hali yetu sisi tulivyoumbwa. Nasema Mungu aliye mkamilifu bila mpaka Mungu aliye mkamilifu bila mpaka na mwenye heri ndani yake mwenyewe, katika mpango wa wema wake tu alimuumba mtu kwa hiari yake apate kumshirikisha uzima wake wenye heri. Kwa sababu hiyo, wakati wote na mahali pote yuko karibu na mwanadamu, umuita mwanadamu na kumsaidia ili amtafute, amjue na ampende kwa nguvu zake zote. Naomba niishie hapo, imeendelea lakini naomba niishie hapo, kwamba wewe na mimi kwanza tumeumbwa kwa mapenzi ya Mungu aliye mkamilifu bila mipaka. Hukujiumba wala hukuandika barua Mungu akuumbe wala hukuwepo, na hata kujikuta Mkristo, shukuru Mungu. Kuna wenzako ambao wangetamani wapate hii neema hawapati. Kwa wewe na mimi tumejikuta tu tumepata hii neema, tumejikuta tumezaliwa, tumejikuta tumepata neema ya kusoma, ya kwenda hapa na pale, kujua mazuri na mabaya. Wako wenzetu ambao hawajapata hiyo nafasi. Kwa vile tulivyo na vile tutakavyopata ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Mungu kila anapoenda na sisi anapenda kutukumbusha mahala fulani. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea Katika utoaji, nakumbuka nilipokuja ile Dominika nilivyohamasisha kuhusu tegemeza jimbo, nilinukuu vipengele vichache vya katekisimu ikiwepo namba 2099 ambayo inasema ni haki kumtolea Mungu sadaka kama alama ya kumwabudu, shukrani, kumkiri na maombezi na ushirika. Na Mtakatifu Agustino anasema kila tendo litendwalo kwa ajili ya kuambatana na Mungu kuwa katika furaha ni sadaka ya kweli. Kwa wewe na mimi tumepata nafasi ya kumtolea Mungu sadaka, na sadaka ni mtindo wa maisha ya kila siku. Tunapotoa sadaka tunaabudu. Tunapotoa sadaka kwanza tumesikia tunaabudu, lakini tunashukuru kwamba hatukuvipata kwa juhudi zetu. Pamoja na juhudi zetu za kibinadamu, lakini kulikuwa na neema ya Mungu iliyotusaidia tuweze kupata. Lakini pia tunakiri ukuu wa Mungu, maana wako watu waliohangaika kama sisi hawajapata. Wewe kama umepata lazima umshukuru Mungu kwamba Mungu, nimepata, nakiri ukuu wako katika hili. Lakini ni alama ya maombezi, unaomba tena, unapotoa unaomba tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kila unapotoa ujue unaomba tena kwamba Mungu uliyeniwezesha nikauza biashara yangu nikapata, ninaleta hapa kukukumbusha kwamba bado nahitaji, nitaenda tena kwenye biashara au nitaenda tena kazini, naomba uendelee kunipigania. Na ni alama ya ushirika, Mungu bado nataka kushirikiana na wewe. Kwa hiyo kila unapotoa sadaka jikumbushe hayo kwamba unatoa sadaka, lakini unazidi kuabudu, unazidi kukiri ukuu wa Mungu, unazidi kushukuru, unazidi kuomba msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Wewe na mimi ni watu tunaosafiri, na mwaka huu ni mwaka wa Jubilei. Bahati nzuri kanisa linatufundisha kwamba sisi ni mahujaji, tumekuja, tunaishi na tutaondoka. Kwa hiyo tuko safarini. Kwenye safari hii anayejua mwanzo na mwisho wetu ni Mungu, na ndio maana ibada ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo chochote kinachounganika na ibada ni muhimu kwako, ni muhimu kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, niendelee. Nakumbuka niliwasomea hivi vipengele pia katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 356 mpaka 358, ambayo inasema kati ya viumbe vyote vinavyoonekana mtu peke yake anao uwezo wa kumfahamu na kumpenda muumba wake. Ni yeye kiumbe peke yake juu ya nchi ambacho Mungu alikikusudia kwa ajili yake mwenyewe. Yeye peke yake ameitwa kushiriki uzima wa Mungu kwa uzima na upendo. Ameumbwa kwa ajili hiyo, na ndiyo sababu ya msingi wa heshima yake. Kwa hiyo heshima yako kwanza haiko kwenye vitu. Kuna watu wanajilimbikizia vitu ili awe navyo vingi ili aheshimike. Ni kweli dunia ndivyo inavyoangalia mambo, lakini sivyo Mungu anavyoangalia. Kwanza wewe umeumbwa na Mungu kama ulivyosikia, bila mapenzi yako, ni umejikuta tu umetokea. Nilikuwa nawachekesha watu mahala fulani, nikamwambia unalinga nini wakati umejikuta tu hata meno ukuja nayo, yani umejikuta tu yanaota. Hata wakati mwingine hata hujui yamekaje kaje, na ndio maana huwezi kuyakosoa. Wewe ungekaa huku ungekaa huku, yaache tu, yamekuja yenyewe, hata wewe hujui yamekujaje, sio kwa juhudi zako. Na vitu vingi tunavyofanikiwa pamoja na juhudi kidogo ya kibinadamu, lakini itufanye tujue kwa yakini kwamba ni Mungu ndiye anayefanya hayo. Kwa hiyo katekisimu inaendelea, kwa sababu ya sura ya Mungu, mwanadamu ana hadhi ya nafsi. Yeye si kitu bali ni mtu fulani, ana uwezo wa kujifahamu na kujitawala na kujitoa kwa hiari kujumuika na nafsi zingine. Ameitwa kwa njia ya neema kufanya agano na muumba wake, kumuitikia kwa imani na mapendo ambayo mtu mwingine hawezi kumpa badala yake. Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe ameumbwa kwa ajili ya kumtumikia na kumpenda na kumtolea viumbe vyote Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba vitu vyote vimeumbwa, vimewekwa kwenye mamlaka yako, na ndio maana unavimiliki. Ndio maana una pesa, ndio maana una mali, ndio maana una kila kitu unachokipata. Mungu kaviumba, muumbaji ni yeye, alafu kaviweka chini yako wewe uvimiliki kwa niaba yake. Zaburi ya 24 aya ya kwanza anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Wewe akili ulionayo, kama umeoa mke, mume, chochote utakachopata ni mali ya Mungu. Wewe ni wakili tu, unaishi hapa duniani, unavimiliki hapa duniani, na ndio maana utakapokufa huwezi kwenda na chochote, utaondoka kama ulivyo. Kile tu atakachopenda kukuwekea kwenye mto uende nacho, kama ni kamto au wakuvalishe nguo gani ndio uende. Wakiamua kupeleka na nguo nyeupe unaenda, wakisema wakushoneka nguo kidogo, kwa ulikuwa mwanakwaya watakuvalisha. Lakini ndugu yangu, utaondoka kama ulivyokuja. Na Mtume Paulo anatuandikia kwenye Timotheo, waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya kwanza, Waraka wa kwanza sura ya 6 aya 7, kwa maana hatukuja na kitu duniani na tena hatuwezi kutoka na kitu. Na Mungu anatuhakikishia katika neno lake Hagai sura ya 2 aya 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Wewe tunza, pokea fedha, pokea chochote, lakini mali ya nani jamani? Ni mali ya nani? Hata usipoitika ni mali ya nani? Yaani wewe hata ukinuna, huo ndio ukweli. Na ukweli utabaki kuwa nini? Yaani hata ile nyumba nahangaika kujenga, hata mimi najenga, nahangaika kweli kweli. Nahangaika, kuna wakati tunaangaliana na mke wangu, tunafika mahala tumechoka, tunaangaliana hivi, macho yametutoka, tunajenga. Lakini ukweli hata nikiondoka kesho naiacha hapo, waliobaki ndio watakaoamua watumie namna gani. Hakuna kitu tutaenda nacho. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba maisha yetu yanatutegemea sisi, lakini yanategemea tunavyoitika kwa Mungu. Namna unavyoitika kwa Mungu ndivyo unavyopata. Ndugu yangu mpendwa, Mithali sura ya 11 aya 24, ningetamani kama ungeishika kwa kichwa. Mithali 11:24 inasema, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, na kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Kuna watu aina mbili. Mmoja anatawanya kwa maana anatoa, lakini kadri anavyotoa anaongezewa zaidi. Fuatilia maisha ya watu watoaji, fuatilia, utagundua kuna neema fulani wanayo. Lakini fuatilia wachoyo, hali zao mbaya kila mara. Na unajua, bahati nzuri sisi tunakaa kwenye ardhi ya Kiswahili. Hii ardhi tunayokaa sisi ambao tuko Bagamoyo, ndugu zetu wenyeji wana misemo fulani naipendaga, ina mafundisho. Wanasema, mmoja kati ya misemo ambayo wanasema kwamba ukiwa mchoyo usiwe mroho. Ukiwa mchoyo usiwe mroho. Kuna watu ni wachoyo afu wa roho. Unajua hawa ni watu wawili tofauti, japo tabia zinataka kufanana. Mchoyo ni yule ambaye kila alichonacho anakificha. Mroho ni yule ambaye kila anachoona ulichonacho naye anataka. Sasa ikitokea wewe ni mchoyo, unazuia vya kwako, usiwe mroho kwa vya wenzako. Lakini kuna watu changu changu, chako changu. Cha kwake anaficha, lakini cha kwako anataka mtumie wote. Na kwa bahati mbaya hii tabia imeingia kwa Wakristo. Ndivyo wanavyomfanyia muumba wao. Vya Mungu wanataka mpaka vya akiba, lakini alichowapa ni wachoyo. Mgeukie mwenzako mwambie kuna watu wachoyo. Wewe hata kama umekaa na sister mwambie, kwani ni yeye si watu bwana? Mimi nimesema watu, kwani nimesema ni huyo uliyekaa naye? Wewe mwambie jamani, kuna watu ni wachoyo alafu wa roho. Yaani afadhali wangekuwa wachoyo, kwa kuwa wachoyo sio wa roho, kwamba wanabaki na vyao ambao mwisho wa siku wangeishiwa, wangepata wapi? Lakini vya Mungu anataka, alafu alivyowapa anapowajaribu wanazuia. Waswahili wanatukumbusha hivyo kwa sababu vyote tulivyo navyo tutaviacha. Ndio maana tunakumbushwa usiwe na tabia hizo mbili. Lakini ndugu zangu wapendwa, wakati Bwana Yesu anatoa mfano wa ule tajiri, kuna tajiri mmoja kwenye Biblia ambaye Mungu alimbariki, alipata mali, alivuna mazao ya kutosha na alikuwa ana mali nyingi. Sasa akasema, ninazo mali nyingi, ghalani zimejaa na shambani mazao yangu yamekubali. Sasa nitajua cha kufanya. Anapanga kama wewe na mimi tunavyopanga. Najua nitakachofanya. Nitakachofanya, nitapanua dari yangu, alafu nitavuna mazao yangu, nitajihifadhia. Nitakuwa na mali nyingi, alafu nitaiambia nafsi yangu, nafsi yangu, unazo mali nyingi ulizojiwekea akiba, sasa tulia, ule, unywe, ustarehe. Bwana Yesu anasema, wakamwambia, sasa Mungu anakuambia mpumbavu wewe, usiku huu wanachukua roho yako, tuone hivyo vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani. Alafu anatoa fundisho, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kuna jamaa naye alienda kwa Yesu, anamwambia, naomba umwambie jirani yangu anigawie urithi wa mali zetu. Yesu anamwangalia, anamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mgawaji wa mali zenu?
Ndugu yangu mpendwa, kwenye maandiko matakatifu kuna vitu vingi, na mimi leo nataka angalau nikupitishe, sitaki nikuache njia panda, nataka angalau nikufikishe kwenye faida na hasara, faida za kumtolea Mungu na hasara za kutomtolea. Maana baada ya kuonana hapa sina uhakika kama tunaweza tukaonana hivi karibuni, sababu kalenda yangu inaonyesha nitakuwa mbali. Hata viongozi wakiomba mtu mwingine nitaleta mtu mwingine, sitakuja mimi. Ngoja nikukumbushe, mababa zetu wana kitabu kimoja kinaitwa The Code of Canon Law, sheria za kanisa ndizo wanazotumia kulilinda na kuliongoza kanisa. Katika hicho kitabu kwenye namba 210 kuna maneno yafuatayo. Asema, waamini wote wa Kristo, kila mmoja kadiri ya hali yake, hana budi kujitahidi kwa moyo wote kuishi maisha matakatifu na kuendeleza ukuaji wa kanisa na utakaso wake. Kuna mambo hapa mawili au matatu. Jambo la kwanza, waamini wote, yani kila mmoja, hakuna aliyeachwa. Asema waamini wote, kila mmoja kadiri ya hali yake, kadiri ya hali yake. Usije kasema kwa sababu kwenye jumuiya kuna watu wanasema 200 200, na mimi mwenye uwezo wa kutoa 10,000 nasema 200. Canon law inatuonyesha tutoe kwa kadiri ya uwezo wetu. Usije ukasema kwa kuwa wengine wanatoa kidogo na mimi nitoe kidogo. Mungu anakuona, Mungu anajua anachokupatia. Na wewe unayepata kidogo usiumie kwamba sasa mimi nitafanyaje? Watu wote wanaahidi kikubwa, mimi sina. Kwa kadiri ya uwezo wako, kadiri ulivyojaliwa, ila usiwe mchoyo, kadiri ulivyojaliwa. Kwa hiyo anasema moja, kujitahidi kuishi maisha matakatifu. Mbili, kuliendeleza kanisa na ukuaji wake pamoja na utakaso wake. Na katekisimu namba 913 imeongezea hapo, kama inasindikiza hilo lililopo kwenye canon law, inasema kwa hiyo kila mlei kwa nguvu ya vipaji alivyojaliwa anakuwa shahidi na wakati huo huo chombo hai cha utume wa kanisa lenyewe kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Kwa hiyo wapendwa, hapa haachwi mtu, mkubwa, mdogo, wakati wa chini, mwenye kipato cha juu, cha chini, wote, kila mmoja atoe kwa kadri alivyojaliwa. Ndio naona kitabu cha Mithali sura ya 3 aya 9 inasema umheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mungu anataka tumheshimu. Mungu anataka heshima, anataka kuona heshima ya watoto wake. Ndugu zangu wapendwa, wako watu waliojaribu kuficha pesa kwa Mungu, lakini mwisho wakaanza kuishiwa na kujikuta wanaishiwa sana. Heri wewe unayesikia ujumbe huu. Kwa haraka haraka kidogo nataka nikupitishe kwenye faida, lakini kabla sijakupeleka kwenye faida, kwa sababu moja ya somo la leo tuliojifunza hapa limetoka kwenye Yoshua bin Sira, ngoja tusikie hekima ya Yoshua bin Sira inasemaje juu ya utoaji. Yoshua bin Sira sura ya 14 aya ya 11 inasema, mwanangu, kadiri ulivyo navyo ujifanyie mema na kumletea Bwana sadaka kama ipasavyo, na kumletea Bwana sadaka kama ipasavyo. Lakini sura ya 35 aya ya 9 inasema, mpe Mungu kama alivyokupa wewe, na kama mkono wako ulivyopata utoe kwa ukarimu. Kama mkono wako ulivyopata utoe kwa ukarimu. Mungu anajua amekupa nini, na ndio maana atakidai tu. Hata wewe ukitudanganya sisi, yeye anayekupa anajua, anafahamu amefungua mlango gani wa baraka kwenye maisha yako. Mungu ni mwema kila wakati. Mmechoka nimalizie hapa au niendelee kidogo? Niendelee kidogo eh? Wengine wameongelea chini eh. Najua somo la utoaji huwa halipendwi, nisamee tu hivyo hivyo. Sasa sura ya 29 aya 11 b nasema, toa hazina yako sawasawa na amri zake aliye juu, na amri zake aliye juu, itakufaidia kuliko dhahabu. Itakufaidia kuliko nini? Kuliko dhahabu. Ndugu zangu wapendwa, niongee kidogo kuhusu zaka. Zaka ni 10% ya kila upatalo. Kwenye moja ya masomo ya leo, somo la Injili, tumesikia, na bahati nzuri baba ametuongoza vizuri. Baba, asante sana kwa homilia nzuri, Asante sana kwa kweli, tunashukuru sana. Sheria huwa kanisa aliruhusu kuwapigia makofi, lakini kwa sababu alishamaliza ameshakaa chini, mimi na waombeni tutupige makofi kwa Mungu kwa ajili ya homilia baba aliyoitoa leo. Tungepiga pale pale alipomaliza ndio hairuhusiwi, lakini hii nimeomba mimi, sio yeye. Sawa jamani eh? Baba tunakushukuru sana. Sasa ndugu zanguni, zaka haikuanza leo. Nilikutana na mtu mmoja, tena ni mkubwa kwenye kanisa, lakini mlei. Mkubwa ni kiongozi lakini mlei. Akaniambia, nyinyi mnaleta mambo ya zaka, zaka ni agano la kale. Nikamwambia unasemaje? Akasema ndio, nipe kifungu cha andiko kwenye agano jipya kinachosema kwamba tutoe zaka. Alafu kwa nafasi yake kama kiongozi nikagundua jambo hili la kuendelea kufundishana liendelee kwenye kanisa mpaka Yesu atakaporudi. Kwa nafasi yake nisingetarajia uulize swali kama hilo. Sasa yumkini na wewe umesahau kama yeye alivyokuwa amesahau. Nataka nikukumbushe kidogo. Zaka ni 10%. Tumemsikia yule jamaa. Mimi Yesu amemsema kwa sababu ya ile proud, ile kiburi, yale majivuno, ile namna yake. Mimi si kama yule. Lakini ukimsikiliza vizuri huyu jamaa alikuwa vizuri. Kilichomponza tu ni majivuno. Lakini ukimsikiliza vizuri yule jamaa alikuwa yuko amejipanga. Kufunga anafunga. Zaka anatoa. Tena nimesikia vizuri ikisomwa Injili. Anatoa zaka katika kila pato lake. Maana yake nini? Kama ana mshahara, 10% ya mshahara anatoa. Na kama ana kabiashara pembeni, 10% ya biashara anafanyaje? Anatoa. Na kama ana marupurupu, 10% ya marupurupu yake anafanyaje? Anatoa. Maana amesema kwa kila pato langu. Na hasa zaka iko hivyo. Zaka haitoki kwenye chanzo kimoja cha mapato yako alafu mapato mengine umeyaweka pembeni. Zaka ni pato la 10% ya kila unachopata. Hata rafiki yangu hapa akinipa shilingi labda soda shilingi ngapi ndugu yangu? Huku Bagamoyo bwana. Tofauti na Bunju. 700. Naweza nikasema 600, 700 kama kwetu, kumbe huku 2500. Akinipa 700 ninywe soda. Kwa kuwa kataja soda na huenda kanunulia soda, napaswa ninywe soda. Lakini akinipa hela kama nitatia mfukoni, lazima 10% ya ile soda nimpe Mungu. Si unanielewa? Kama mzazi kakupa ada ukalipe shule, kwa wale wanafunzi mliopo hapa, kalipe ada. Lakini kwenye hela yako ya matumizi kuna 10% ya Mungu. Ukila, Biblia inakuita mwizi, kibaka, ndole mbili, pola pola, kama wale wa mitaani mnao wakimbia. Hauna tofauti. Yaani wewe na kibaka sahani moja. Ila utofauti wewe ni kibaka unayekuja kanisani, yeye ni kibaka aliyekaa mtaani. Mtanisamehe, sina lugha nzuri leo, mnisamehe kidogo. Si mnivumilie kidogo jamani kwa dakika chache. Hata hivyo nakaribia kumaliza, si mnisamehe. Mnaniruhusu nitumie lugha ngumu kidogo eh? Ehe. Kuna vibaka wa aina mbili duniani. Kibaka wa kwanza anakaa kwenye kituo cha daladala akipiga kaya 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 kaya, alafu yeye haendi. Ukikaa vibaya simu imeenda. Kibaka wa pili nimtaje? Kibaka wa pili anavaa koti, samahani ngoja nitolee mfano mwenyewe, anapendeza kwenye jumuiya, anaonekana kanisani, anaonekana. Samahani wanakwaya, sio nyinyi, ila wakule Bunju, kwaya anaimba na mengine anafanya, lakini kwenye zaka kibaka. Wakule Bunju nimesema, sio nyinyi. Kwa hiyo huyu, kwa sababu mwizi si mwizi tu jamani, au hata tukimpaka rangi, lakini ni nani? Ni mwizi. Maana Biblia inalalamika, Malaki sura ya 3, wote mnaifahamu. Mungu anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Alafu wanasema wao wanasema nitamuibia kwa namna gani? Sasa mnaniibia zaka na dhabihu. Alafu anatangaza laana, taifa hili lote mmelaaniwa. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, usipotoa 10% ya zaka, yani zaka ni 10%, umepata 100%, kile kikumi cha Mungu sio chako, ni mwizi. Na haya ni mambo ambayo jamani yalianza zamani. Wakati Ibrahimu anatoka vitani anakutana na Melkizedeki katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, akamtolea Melkizedeki 10% na Melkizedeki akambariki kuhani ambao wanakwaya wanatuimbiaga kuhani kwa mfano wa Melkizedeki, si nini, mambo mengi wanaimba wanakwaya hao. Kwa ndugu zangu wapendwa, na ni agizo ambalo Mungu alilitoa kwa wana wa Israeli.
Kwa sababu Mungu aliwatenga wana wa Israeli, aliwatoa kabila moja akawaita Walawi, ukoo wa makuhani. Wale 11 walikuwa wanaenda wanafuga, wanalima, wanafanya shughuli zao. Hawa makuhani walikuwa wanakaa kwa ajili ya kuwatumikia wenzao kwa mambo yanayohusu Mungu. Kwa Mungu kaamuru ya kwamba hawa 11, yani kizazi, wao na vizazi vyao, wakienda kuvuna, wakienda kufuga, sehemu ya 10 ya wanachopata walete madhabahuni kwa ajili ya hawa ambao kazi yao kubwa ni kumtumikia Mungu. Ndivyo ilivyokuwa imewekwa zaka. Na tunasoma kwenye Walawi sura 27 aya 30, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Zaka yote ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo leta zaka kamili. Na katika Injili ya Luka sura ya 11 aya 42, Injili ya Luka sura ya 11 aya 42 inasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Hawa sasa walikosea kidogo, na Bwana anawaonya. Walikoseaje? Waliposikia habari ya zaka wakaacha mambo mengine ya kumtumikia Mungu, wakawa wamejikita kwenye zaka. Kwa mtu anatoa zaka lakini mzinzi, mwasherati, mgomvi. Sasa Bwana Yesu anawaambia ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na mboga mboga, huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Kumbe hapa tunaona ya kwamba aliwaambia ole kwa sababu ya tendo la kuacha mengine na kutoa zaka tu. Mimi napenda kuwasifu hawa, walitoa zaka mpaka ya mchicha, mpaka ya mboga mboga. Ukisoma kwenye injili nyingine inasema walitoa binzari na mchicha. Angalau wanaongea lugha ya Kitanzania, Wanaongea lugha ya Kitanzania kwamba mchicha na binzari maana yake na nazi, na kitunguu, kama unauza kachori, unauza sijui kalimati, kababu, hivyo vitu vidogo vidogo vyote unatoa zaka. Kumbe kwenye zaka, ndugu zanguni, hakuna yani kuanzia anayetoa mwenye fungu kubwa mpaka mwenye fungu dogo kabisa, wote tunapaswa kutoa zaka. Sababu zaka ni 10% ya pato lako wewe, sio la mwingine. Kwa huwezi kusema kwamba mimi sitoi zaka kwa sababu hivi. Unachokipata wewe ndio cha kukitolea zaka, sio anachokipata yule mfanyakazi. Kuna watu wanadhani zaka ni kwa ajili ya waajiriwa. Hapana, zaka ni kwa ajili ya watu wote, hasa aliyebatizwa. Baba Askofu wa jimbo letu Mwasham Stefano Lameck Musomba, Dominika ya Pentekoste alisali Bunju na alizindua mavuno jimbo. Akiwa pale Bunju, ile ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunazindua utoaji wa zaka kwa watoto. Na hii ni waambieni ndugu zangu, watoto walidai wenyewe. Wakasema sisi mmetutengenezea makadi makubwa, sisi hatutoi zaka, sisi tunataka mtutengenezee kadi zetu. Tukaingia tukawatengenezea kadi zao. Wale watoto walipewa kadi na baba askofu siku ile. Ngoja niwaambieni, Dominika, na ilikuwa ni Dominika ya zaka, wakatoa zaka. Dominika iliyofuata tulivyoangalia matoleo ya watoto ilikuwa 618,500 zaka ya watoto. Mpaka ninavyoongea hivi, zaka ya watoto Bunju inafika milioni 1 na kuendelea. Watoto. Sasa kama watoto wanafundishwa kutoa zaka, ambayo ni maandiko matakatifu, Mithali 22 aya ya 6, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kama watoto wanatoa zaka, watupe changamoto sisi. Kama watoto wanadai, sisi watu wazima tunafanyaje? Ndugu yangu, najua amkawii kuchoka, naomba nimalizie kwa faida na hasara. Ziko faida nyingi, mimi nataja chache. Faida ya kwanza, sadaka inakuokoa katika taabu. Tunasoma kwenye Yoshua bin Sira 29:12, ujiwekee sadaka katika hazina yako, itakuokoa katika kila taabu. Faida ya pili, sadaka itakupigania juu ya adui zako. Yoshua bin Sira 29:13, itakupigania juu ya yule adui kuliko ngao kubwa na mkuki wenye nguvu. Faida ya tatu, sadaka inakupatia kibali kwa Mungu. Kibali. Na mnafahamu habari ya yule ndugu Kaini na ndugu yake na Abeli katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Na tunasoma pale, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kwa hiyo unaona kwamba angetoa vizuri angeshinda. Kwa hiyo unapata kibali. Lakini faida ya nne, sadaka inamkumbusha Mungu. Yaani sadaka yako inamkumbusha Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 4, akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo wale mnaotoa sadaka, hata kama unaona mambo yamechelewa, amini usiamini, sadaka inaendelea kumkumbusha Mungu. Iko siku malaika atatumwa kwenye maisha yako. Lakini faida ya tano, sadaka ina mavuno ya shangwe. Zaburi ya 126 aya 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Kila unapotoa tarajia siku moja kwenye maisha, unaweza usijue, lakini utavuna kwa shangwe. Lakini faida ya sita, sadaka inamhakikishia Bwana upendo wako. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya 12, ambayo hiyo ni habari ya Ibrahimu alipotaka kumnyoshea mwanae mkono amchinje, Mungu akasema sasa nimejua ulikuwa unanipenda kama ukumzuilia mwanao wa pekee. Lakini faida ya saba, sadaka inamfanya Mungu afanye agano imara na wewe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 8. Sura ya 8 aya ya 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako aliowaapia baba zako kama hivi leo. Lakini faida ya nane, sadaka inavuta miujiza. Tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas, alikuwa anawahudumia watu kwa pesa zake na mali zake, wajane. Alivyokufa wale watu wakalia, wakamtuma Petro. Petro akaja pale akamwangalia, akakuta wale mama wanalia, akasema mmemweka wapi? Wakamwonyesha chumba alichokuwepo. Petro aliomba, yule mama alifufuka, kwa sababu wale watu walikuwa na huzuni juu ya sadaka aliyokuwa anaitoa yule mama. Kwa hiyo kuna watu wengi, miradi yetu inawezekana imekufa kwa sababu ya namna ambavyo hatutoi, hatujali wengine wanaotuzunguka. Lakini ukiingia kwenye ushirika na Mungu utaona mambo makubwa. Lakini pia faida ya tisa, sadaka inalinda moyo. Tunasoma katika Mathayo 6:21, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Watu wengi vimoyo vinapitapita, kitu kidogo kinasumbua, unakaa huna amani, pressure zinapishana ya juu na ya kushuka zinapishana hapo katikati, baba pressure ya kupanda, mama ya kushuka. Sadaka wakati mwingine, sadaka inalinda moyo wa mtu. Watu wengi hatuna amani, hatuna raha. Hata wengine tunaimba, samahani waimbaji, wengine tunaimba kama vile tunalia, Mungu wangu mbona umeniacha? Angekuacha ungeamka wewe. Lakini faida ya 10, sadaka inafungua madirisha ya mbinguni ili umwagiwe baraka za kila namna. Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Lakini ndugu zanguni, ziko laana pia. Nimeishia 10, laana nitataja 6 peke yake. Mnisamee sana, nimechukua muda mrefu, lakini nimeona ni vizuri mfahamu haya mambo. Kuna hasara za kutokumtolea Mungu. Niziseme au niache niishie hapo? Niziseme? Hasara ya kwanza, unakuwa wakili muovu usiyejua nafasi ya mmiliki mkuu Mungu. Wewe ni wakili unayemiliki kwa niaba ya Mungu. Mungu ndio muumbaji, amekupa wewe kama wakili wake, yani steward, unayetunza mali za mwenyewe, na ndio maana utaishi, utakapoondoka utaziacha. Lakini sasa unapotumia bila kumjali yeye, wewe unakuwa wakili muovu. Tunasoma katika Yoshua bin Sira 6:19, sitasoma nasemaje. Lakini ya pili, unapata laana. Kuto kutoa ipasavyo kuna laana. Malaki sura ya 3 aya ya 8 anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Malaki 3:9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Hebu fikiria, yaani kama uko hapo wewe pia unaingia kwenye hiyo laana. Lakini jamani, hasara ya tatu, uso wako unapakwa kinyesi. Hii ndio mbaya zaidi. Uso unapakwa kinyesi, mavi. Biblia inasema kabisa mavi. Mimi nimeweka kinyesi kwa lugha tu tafsida. Lakini mtu anayetoa sadaka kwa namna isivyofaa, uso wake unapakwa kinyesi. Sasa ukweli mimi sijawahi kukutana na mtu kapakwa kinyesi, ila nitakuonyesha kinyesi kinapakwa wapi.
Mtu aliyepakwa kinyesi, ngoja nisome alafu nikwambie mtu aliyepakwa kinyesi anaonekanaje. Hapa anasema hivi, kama hamtaki kusikia, na hasa leo baada ya kusema mbele ya makuhani wake katikati ya azimisho la misa, unasikia vizuri. Kama hamtaki kusikia, mgonge mwenzako begani, mwambie hii sikiliza hii. Inawezekana kidogo amevuta, anafanya ukimya. Kuna watu wanafanyaga ukimya wakati wa mafundisho kama haya. Mguse kidogo begani, mwambie hii sikiliza vizuri. Ili akitokea ajue nini kimesababisha. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii hayo moyoni. Anaendelea aya ya 3, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Sasa mtu aliyepakwa mavi anaonekanaje? Anafanya biashara kama wewe na mimi, au anaenda kazini kama wewe na mimi, lakini utofauti uko hivi. Anaweza akaweka machungwa mazuri, mapapai mazuri, akaweka hapo ndimu nzuri. Mtu anatoka kule anasema yes, naenda kununua pale nyanya, naziona ziko vizuri, machungwa naenda kununua pale. Anakuja vizuri, akikaribia, akikuangalia usoni, anaangalia, anachagua chagua, utasikia nitarudi. Huyo anaenda kwa mwenzako. Unajua kwa nini? Kuna kitu anaona, kuna kamkosi kako, kuna kakinye.